Naam, mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama unavyoweza kuona tumeweza kuangalia wanyama na sasa hivi tumeweza kutoka kwenye banda la kasuku na sasa hivi tukupeleke katika banda la fisi uweze ukaone, na kutoka kwa fisi vile vile tunaenda kujionea simba, tunaenda kujionea na chui kadhalika. Mimi nimesema nisiwe mwongeaji sana, nipo na mwenyeji wangu, ngoja tuelekee kuweza katika banda la fisi kuweza kuangalia ni kipi kile kinachopatikana kwa fisi.
Kama hapa tuna fisi. Huyu kwa jina anajulikana kama Ruganzo. Ni fisi ambaye ni mpole sana na anafurahia sana kuona watu. Kama unavyomwona, ingawa binadamu wanamuogopa sana fisi na anakuwa na kama historia mbaya, lakini fisi ni mnyama ambaye unaweza ukamfundisha kitu na akakuelewa. Kwa mfano kama hapa huyu fisi huyu hapa, unaweza ukapiga naye picha, unaweza ukatoka naye nje, wala hana shida kabisa. Ndio faida ya kuwa na zoo.
Zoo.
Zoo maana yake unasogeza huduma karibu na wanyama wawepo karibu, binadamu waweze kufanyaje?
So, huduma Ndio. Ndio. Kwa hiyo ngoja turudi kwanza hapo kwenye fisi kusema kumtoa nje, unapiga naye picha.
Kuwasogelea.
Kwa hiyo usalama wake kwa mafunzo aliyopata ni maana yake ni tofauti na fisi aliyoko porini.
Yaani huyu kwa wenyeji kama sisi, sio kwa mgeni.
Ndio.
Naweza nikatoka naye hapa nje na nikamrudisha ndani.
Na asikufanya asikuzuru.
Ni zuri. Unaona kama hapa.
Ndio. Lakini vile tumeweza kuangalia kuna baadhi ya wanyama walisema ni kulingana na hali na mudi hiyo siku yupoje, na kwa huyu fisi
Ehe. Unaona kama hapa amekuja pozi la kupiga picha, ndio tumeshamfundisha kwamba ukitaka kupiga naye picha ndio unakuja nakaa hivi.
ndio.
Unapiga naye picha akiwa ndani hapa.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kama siku ambayo hana mudi hawezi kuja hapa ili upige naye picha, atakaa kule. Kwa hapo utajua kabisa kwamba mudi yake sio nzuri.
Sio nzuri.
Kwa hiyo ndio maana inatakiwa usome wanyama kwamba wana tabia gani na siku hiyo ana mudi gani.
Ndio.
Na ndio maana huwezi kuja kupiga picha hapa kukiwa hamna guide au mwongozaji.
Mwongozaji.
Mwongozaji atajua kabisa kwamba sasa fisi huyu leo hataki kusogelewa au fisi huyu leo
Anataka kusogelewa.
anataka kusogelewa. Kwa hiyo ndio maana tunawafundisha tabia.
Ndio.
Ukimchukua fisi wa porini kabisa ambaye hujamfundisha, wa kwanza huwezi hata kumsogelea.
Ndio. Na labda pengine tunafahamu kwamba asili ya chakula cha fisi mara nyingi huwa ni mizoga, na pengine kwa fisi huyu ni mizoga vile vile au hata chakula ambacho si mzoga anaweza akatumia.
Fisi sio kwamba lazima ale mzoga. Fisi ni mwindaji mzuri sana. Sema tafasiri tu imejengeka kwamba lazima ale mzoga.
Mzoga.
Lakini anachokifanya sasa, kwa mfano simba akiwinda, akibakiza kile chakula, ndio fisi na yeye anaenda kula. Au kwa mfano chui amewinda akibakiza, fisi na yeye wanakuwepo wanatembea kwenye magrupu, kwa hiyo ndo anaweza akala kile chakula kilicho bakizwa na mwenzake. Ingawa na yeye ni mwindaji mzuri sana na wana uwezo wa kuwinda na wakaua na wakala.
Ndio. Kwa hiyo
Ya, kwa hiyo sio kuchukulia kwamba eti fisi anakula mizoga. Fisi anawinda vizuri sana. Na fisi kati ya wanyama ambao ni adui wa simba pamoja na fisi. Fisi ana uwezo wa kula watoto wa simba. Kwa hiyo simba akizaa anahakikisha watoto wake amewaficha.
Oh.
Kwa hiyo asipowaficha fisi anaweza akawinda wanani watoto wa simba.
Oh, kwa kumbe ni maadui. Ndio, fisi anaanza
Kwa hata simba mwenyewe kama fisi wako wengi, simba mwenyewe anaweza akamuua.
Oh, sawa sawa. Simba, fisi amuue simba.
Anamuua.
Labda ni fisi kama wangapi ambao kwa idadi inaweza?
Kwa mfano simba, fisi wako 10, simba yuko mmoja, anaweza akamuua.
Ndio. Kwa kujihami simba. Ndio.
Ila sasa na hawa ni wajanja, hawezi kumfuata simba kwa mbele kwa sababu akipigwa kofi moja lazima afe.
Ndio.
Kofi moja la simba.
La simba.
Ehe.
Kwamba lazima afe.
Lazima afe. Unaona?
Maana ni kofi zito.
Kwa hiyo sasa hapo anakuwa wanajihami. Kila akizunguka hivi simba, na ndio maana katika uwindaji wao hawa mara nyingi wanaanzia kushika mkia.
Mkia.
Akishashika mkia na hizi nyama za kwenye miguu, pale pale unamzoofisha mnyama mpaka anaanguka, wanaanza kumla.
Anaanguka.
Tofauti na wanyama wengi hawezi, kwa sababu anakuwa anaogopa.
Kwa aweze kumwataki moja kwa moja kama shingoni au tumboni.
Ehe. Wanyama ambao wanataki shingoni moja kwa moja kama chui, chita, simba, wao wanajua kabisa mnyama fulani nikimshika naenda kumziba pumzi, anashindwa kupumua, anakufa.
Ndio. Anadondoka. Lakini kwa fisi, kwa hiyo tuseme fisi labda kwenye mawindo tunaona simba mara nyingi sana ni mikono pamoja na mdomo wake, labda fisi yeye ambacho anajihami nacho sana katika mawindo yake.
Lakini fisi katika mawindo yake anatumia meno. Fisi ana taya gumu sana, na ndio maana anaweza akatafuna mfupa ambao hata simba hawezi kuutafuna.
Ndio. Ndio. Na ile dhana inayojengeka kwamba ana jino moja ambayo liko moja kwa moja ni kweli?
Na sio kweli.
Ndio.
Fisi ana meno tu ambayo sema yani yako imara sana, kwa sababu ana uwezo akachukua mfupa na akaupasua mfupa ambao hata mnyama mwingine anaweza asiupasue. Kwa hiyo kinachomlinda, ndio maana inaonekana kwamba anakula sana nyama za mifupa, ni pamoja na taya lake kuwa Kuwa gumu, yaani na uwezo wa kutafuna kitu
Gumu. kigumu. Sawa sawa.